Heri heri. Ninamtukuza Mungu Baba mno. Naomba uketi. Kabla sijakaribisha ule wimbo wa DRC, naomba tu kwa ufupi niseme hivi. Leo tumekuja kupokea parcel mpya kabisa ambayo Mungu Baba anaifungua mwenyewe kwenye briefcase yake. Parcel hiyo inaitwa bustani mpya ambayo haitatekwa. Hakuwahi kumpa aliyetumwa, amekupa wewe. Eden ilitekwa, bustani ya Ibrahimu ilitekwa, lakini hii haitatekwa. Sawa? Ni zawadi kubwa mno ambayo Mungu Baba ameamua kuiachilia kwa taifa hili lililompokea na kumtambulisha katika mataifa yote, na si zawadi ya taifa hili peke yake, bali mataifa yote yanayompokea wanapata hii zawadi. Naomba niseme hivi na usishtuke. Ni zawadi kubwa kuliko kumuumba mtu. Umesikia nilichosema? Ni zawadi kubwa kuliko kumuumba mtu. Mungu Baba atakupa macho ya kuona. Sawa? Mungu Baba atakupa macho ya kuona ili ujue ni jinsi gani ambavyo ni zawadi kubwa mno. Sawa? Unanipata mpaka hapo eh? Kwa hiyo basi yale maajabu ya utajiri ambayo tulikuwa tunayatamani kwa wale walioiba bustani tatu, utaona zaidi hapa. Sina hakika kama umenielewa. Naomba nirudie. Kuna maajabu tulikuwa tunayaona ya utajiri kwa wale walioiba nini? Bustani tatu zilizoondoka. Sasa maajabu makubwa zaidi utayaona kwako wewe unayepokea hii bustani mpya. Umesikia nilichosema eh? Naomba tu ujiamini kwamba kweli katika wale matajiri wa kutisha waliotamkwa wewe ni mmojawapo. Umeliweka moyoni hilo? Naomba niseme lingine. Naomba niseme lingine. Nikisema hivyo nina maana. Leo, sema leo. Kuanzia sasa hivi ndio lango ambalo mweusi popote alipo, Mwafrika popote alipo, atakapoanza kujua anapendwa kuliko wote. Nimesemaje? Nimesema hivi, Mwafrika awe Amerika, awe Ulaya, awe Asia, awe Australia, awe New Zealand, awe Afrika, leo ndipo lango atakapoanza kujua anapendwa kuliko. Unajua kwa nini hujashtuka? Ni kwa sababu hujawahi kwenda Amerika ukaona mweusi huwa kitu gani kinatokea. Lakini kama ungekuwa umewahi kufika huko ukajua ni kitu gani kilikuwa kinatokea, ungefurahi kuliko. Niseme lingine. Niseme lingine. Leo kuanzia nukta hii utajitambua kuliko Waisraeli walivyowahi kujitambua. Maana waliwahi kupendwa mno na Mungu Baba ila hawakujua. Ila wewe leo utajua na utajali. Na utafanyaje? Utajali. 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 Adam Aliambiwa hivi, nenda katawale samaki wa baharini na vyote vitambaavyo na ndege wanaoruka wapi? Angani. Wewe leo unaambiwa hivi, nenda katawale mabenki, migodi, mashamba makubwa na utajiri mkubwa. Sawa? Ndivyo unavyoambiwa. Ndivyo unavyoambiwa. Nirudie. Nirudie. Adam aliambiwa hivi, nenda katawale nini? Samaki wa baharini, wanaotambaa, wanaotembea, wanaoruka wapi? Angani. Leo wewe unaambiwa hivi, nenda katawale mabenki makubwa, makampuni makubwa, masupermarket makubwa, migodi mikubwa, taasisi kubwa. Maana utajiri unaopewa leo haujawahi kutokea. Utakuwa umeshajua ni kitu gani tumekuja kufanya leo. Sawa? Naomba usimame tushukuru. Nianze kutambulisha mkutano wa leo. Maana hapo nilikuwa sijatambulisha. Umeelewa? Hapo nilikuwa nitaka tu ujue ni kitu gani tumekuja kufanya. Simama tushukuru. Simama tushukuru. Naomba umwambie Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili haya niliyokuja kuyapokea leo. Usiibiwe. Usifanyaje? Usiibiwe. Mwambie Mungu Baba nakushukuru. Baba nakupenda mno, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yanatisha Baba. Ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Baba, tumeona mambo makubwa ambayo umeyaachilia jioni leo. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kutukuza? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakutukuza mno, ninakubariki mno, ninakuhimidi mno, ninakusujudia mno kwa jinsi ulivyo wa ajabu. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Baba, tumepokea parcel mpya kabisa ambayo umeiachilia, tumeipokea jioni leo. Baba, haitaibiwa na yote. Oh, hatutachanganyikiwa, tumeiona, tumeipokea. Tunakushangilia jioni leo kwa ajili haya unayoyatenda kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo.